Nakumbuka zamani tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaenda kule siku za sikukuu.
Bahari Beach, Bahari Beach siku za sikukuu pale wanapiga Jumapili sana, wanapiga, walikuwa wachache tu.
Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
Sasa wale tena kipindi na Baraka kenda nje kusoma, wale tena wakawa, kwa sababu ilikuwa mkataba wa hoteli, walikuwa wale hoteli inalipa hela kwa cheki zinachukuliwa benki, alafu wanatoa posho zao na nini, walikuwa na mtu anawasimamia.
Ndio.
Wale tena nao wakapata kazi za nje, wakaenda nafikiri kama si Maskati ilikuwa ni Bahrain, ile bendi ikawa haipo tena. Sasa nikasema, nikamwita mdogo wangu Omari. Omari wakati huo yuko Tanga anapiga disco.
Mm.
Nikamwambia wewe Omari, hebu njoo. Sasa bendi kule hakuna, lakini vyombo vipo. Sasa sisi tunakuwaje? Sasa vyombo havijatimia, vingine tutafanyaje? Tutakodisha wanamuziki, tutawatafuta. Ndio kisa cha kwanza kutafuta wanamuziki. Tukaenda sehemu moja inaitwa Magoma Moto, tumepelekwa pale karibu na ITV zamani. Kulikuwa na gereji moja mle ndani, tumeambiwa mle kuna Luiza, kuna Banza, sijui kuna Ugatiega mle. Tukasema ngoja tuwafuate mle. Luiza ndo nani? Yule kwenye ITV anaimbaga tunaenda kwetu Maenge. Tunaenda kwetu Maenge. Hey, yule ya. Sasa wewe Omari, wewe utaingia wewe, mimi nabana nje kwenye gari. Omari kaingia mle ndani nini nini, tukatoka wale wanamuziki tukawasomesha nini na nini, tukaondoka nao. Siku hiyo tukaondoka nao.
Mmefanya ambacho na nyinyi mlikuwa mnafanyiwa.
Hapo bado ndo tunaanzisha sasa Africa Stars, sisi bado hatujafanya, hatujafanyiwa hapo ndo.
Mm. Mmeshafanyiwa na MK Beats.
Na tumeshafanyiwa na MK na nani MK Sound.
MK Sound, sorry, yeah.
Tukaambiwa kule, tukaambiwa, akatuambia huku sisi tuna bendi lakini mwenye bendi ana matatizo sijui nini, tumesimama muda mrefu, tuna zaidi ya miezi mitatu hatufanyi kazi. Sasa nyie kama kazi ipo na mkataba upo, kwa nini sisi tusiende kufanya kazi? Tukawachukua wale, tukawapeleka, tukasema kama wako saba hivi. Wenyewe wakaanza kuitana wenyewe, wanajuana. Kaitwa Deo Mwanambilimbi, sijui kaitwa nani, ndio chanzo cha African Stars ile Twanga Pepeta. Sasa pale pale wakapata mpiga gita mmoja. Baadaye tukaja tukapata mkasa. Bahari Beach nayo inauzwa, inaingia ubia. Wanakuja sijui wa nini kutoka sijui Uturuki sijui wapi. Kwa hiyo pale tunatakiwa tuondoke na bendi ile, ile wana kazi ile nani servant quarters zile za Bahari Beach, inabidi watoke. Sasa sisi tunawalaza wao wanamuziki wapi? Mtihani tulipata, tunawapeleka wapi hapa? Hela tutapata wapi? Naulizana mimi nafanya kazi shika bima, mshahara wangu wa kawaida. Nitaweza huu mshahara wangu nianze kuumega? Twende tutaenda hivyo hivyo. Kule wakafukuzwa. Sisi tuna nyumba moja ya familia Baraka Msilwa, iko wapi? Mbezi. Tuitengeneze hiyo hiyo, hata vyumba viwili watu wakae haraka haraka. Tukatafuta hela nini, tukaitengeneza vyumba viwili haraka haraka, na vile ina ukuta ina fence ilikuwa haijaisha vizuri, lakini umeme upo nini na nini. Tukaingiza wanamuziki pale. Sasa tunaanza kutafuta watapiga wapi. Mimi sikuwa nacheza netball kule. Ngoja kwanza niwafuate watu wa Singa Singa. Unajua Singa Singa Club?
Mm-mm.
Kwa watu wengi wa mjini ambao wengine ndio wale Saigoni, wale makaka makaka wale.
Mm.
Ndio tukapeleka bendi pale, ikawa inapiga pale, kwa wakawa wanapiga pale, baadaye ndo tukaja tukaingia Mango Garden.
Ah.
Umeona? Ndio kisa cha sasa, na kisa cha kutafuta na ile style tunaingiaje, tutafuteni style, lazima tuwe na style huku.
Mm.
Tayari kuna bendi inaitwa Kibinankoi Diamond Sound. Sasa sisi tutakuwa na style gani? Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa marehemu na Joseph Watuguru, mpiga bezi. Akasema kwani tukifanya hivi pepeta pepeta na kuaje? Siku hizi tusifanye hivi kama tunapepeta. Akamwambia sio kupepeta nani, sio nani tutwanga, pepeta pepeta, fanya na kutwanga, baza fanya na kutwanga. Basi tuliunge ile neno iwe kutwanga na kupepeta. Ndiko ilipotokea ile style kupambana na nani? Diamond Sound Kibinankoi. Kwa hiyo ndio asili ya Sato nilivyoanza mpaka nikaingia kwenye bendi, mpaka bendi ikasimama mpaka leo. Ni kutoka tamaa na kujaribu na uthubutu. Tulikuwa tuna vyombo lakini tunasema ngoja tuthubutu. Tujaribu hapa, twenda kuazima, twenda kukodisha. Kwenda kukodisha kwa mtu. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Jacques Mbutu, marehemu naye.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tuenda kukodisha pawa pale, vyombo pale. Tunamngojea mpaka amke.
Saa ngapi?
Tunafika pale, tunafika saa 3, si wenyewe tuna show jioni mpaka amke, tunaweza tukakaa saa 3 mpaka 4. Afa kutoka ndani na rasta za kuja na hela yangu. Mimi kuweka sina hela, ngoja nikishafanya kazi nitakuleta. Sasa una hela unataka uchukue nani hivi vyombo vya serikali, kwani uliambiwa? Nitakupa. Una bei gani kwanza hata ya kuanzia hapo? Naambia na 5,000. Aya, weka hapo. Naweka 5,000 hapo. Nachukua hivyo, naondoka nakimbiza Bahari Beach. Inataka moyo. Ndio maana nikwambia kitu ukipenda utafanya, na ukisema nitaweza, nitaweza. Ndio maana ile bendi nakwambia nimepata nayo tabu. Nikaamua niisimamie, yani sitaki kuipoteza.
Kumaintain sasa Da Asha. Hapo ukiachana na kwamba umeianzisha.
Si bado tuko kwa FidQ tu.
Subiri kidogo. Ukiachana na kwamba uliianzisha. Sawa eh? Watu wengi ambao tunawazungumzia hapa ni marehemu. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu awarehemu, wengine kwa kudra yake, wengine kwa maradhi. Katikati kulikuwa kuna hizi stories za kwamba huyu anaumwa, huyu anaumwa, huyu anaumwa. Bendi yote inapuputika. Sio tu kwa Twanga Pepeta, lakini miaka ya nyuma huko. Vitu kama hivyo vilikuwa vinakufunza nini wewe kama wewe?
Unajua wakati mwingine mtu anaweza kusema ile bendi haiko kama zamani bwana. Lakini wataangalia labda kushuka kwa mziki, labda Twanga Pepeta imeshuka, wakasahau kwamba kulikuwepo na watu wanafanya kazi ambao hawapo, wametangulia nani mbele ya haki.
Mbele ya haki.
Nisingependa kuzungumzia kwamba huyu kafa kwa matatizo gani. Mimi kidini inanikataza. Unaona, mimi Muislamu Ya kidini inakuwa haipendezi.
Naam.
Sasa
Asante.
tulikuwa na Aisha Madinda, tulikuwa na Halima White. Naweza kuwa madansa Twanga Pepeta wamefariki kama 6 hivi. Haya, tunaenda kwenye wanamuziki. Kulikuwa na Abuse Mwando ambaye alipataga ajali kwa MCD. Piga tumba yule, hatujapata hata mpiga tumba.
MCD.
Hatujapata mpiga tumba kama yule. Kwa sababu zamani walikuwa wanapigwa kule nani Bagamoyo. Kwa marehemu Amigo. Kumbuka Banza. Yaani wanamuziki wengi walifariki wa Twanga Pepeta. Kwa hiyo ili iliathiri bendi.
Ulikuwa unaongea nao kuhusu kujibeba, kujijali, kuwa waangalifu.
Walikuwa na ajali wengi, kwa mfano kama Amigo alikuwa anaumwa moyo, jaribu sana. Hata rais mstaafu Jakaya alikuwa ameamua kumsaidia, alikuwa na matatizo ya moyo sana, unaona, na alifariki kwa hospitali ya moyo pale Muhimbili, unaona. Kizunga, piga solo, MCD, hao wote walianza kuumwa. Nafikiri ile kuondoka, unajua wakati mwingine ukianza kuumwa ndio tuseme labda sijui siku imefika, usikimbilie kusema ngoja kwanza niende nyumbani nikakae na uangalizi, wakati sengine hapa hospitali za rufaa zipo. Ndio ukianza kuumwa afu ukisema sengine kimbilie nyumbani, unaweza usipate ile, au nikimbilie kijijini, unaweza usipate yale kula, usile kwa wakati au nini kwa wakati. Aisha Madinda, unajua mkasa ulimkuta. Singependa kusimulia sana kwa sababu nilijitahidi sana mpaka kukaa naye nyumbani kwangu.
Mi sijui ilikuwaje.
Ila ndio nasema sipendi sana kuongelea.
Okay.
Lakini hakuna mtu asiyejua Aisha aliingia kwenye mfumo wa madawa ya kulevya. Unaona kitu ambacho tunakwambia wanamuziki wanakutana mitihani mingi.
Unaona? Aisha ni madawa ya kulevya ndio yalisababisha kifo chake. Sio wengine, lakini ni jaribu. Hiyo mtu akishaingia kwenye mfumo wa madawa ya kulevya kumtoa na nachukua ngumu sana. Ni mjaribu, nimhamishia nyumbani kwangu, mjaribu atumie sijui hizo dawa methadone, lakini ukimwacha dakika 2 3 watampigia wenzie, watatoroka. Mimi ndio maana na imani kwamba ukiingia katika mfumo huo unatakiwa useme wewe mwenyewe mimi naacha. Unatakiwa useme mimi naacha, sitaki, na utaacha kweli.
Yeah.
Naye mmoja alisema mimi naacha, sitaki kabisa dawa. Na ukimwona utamshangaa.
Tuhamishe sasa. Bahati nzuri una familia pia nje ya Tanzania, ukiachana na ya kwako, pengine za rafiki zako, watu ambao unawafahamu kwenye maisha, ambao wamezaa watoto Ulaya, Marekani. Ila kwa bahati mbaya, kwa jinsi ambavyo sheria ya nchi yetu ilivyo, hatuwawezi kuwatumia wale kwa sababu sio wa Tanzania. Nchi yetu haina dual citizenship, haimruhusu mtu kuwa na raia pacha.
Raia pacha mbili.
Kwa hiyo tunapitwa na wachezaji wa football ambao tunawajua, ambao hawezi kusema bwana mimi sio Danish tena, mimi ni Mtanzania, kwa sababu pengine amezaliwa kule, amekulia kule, maisha yake yote yako. Umeshawahi kuongea na rafiki zako ambao wako ndani huko kuhusu hili swala?
Wengi wanapenda. Wanapenda kuwa wanapiga simu, wanapenda nchi iwe na raia pacha, na raia pacha wengine kweli tungeweza kuwatumia. Kuna wengine wanamuziki, kuna wengine mainjinia, kuna wengine walimu, madaktari wamejaza, mapiloti wengi tu. Unaona, kuna wanasiasa wengi wanapenda kuwa raia pacha, na wengi wanataka kurudi nyumbani, lakini kuna vitu ambavyo wanapenda vya nyumbani na kuna vitu ambavyo wanapenda vya kule, kwamba tukiwa huku advantage yetu ni 1 2 3 4, tukirudi nyumbani advantage yetu ni 1 2 3 4. Lakini kama mimi uraia pacha mimi napenda, kwa sababu sasa hivi ukiangalia tu tuna wachezaji wengine unamsikia jinsi, kuna mchezaji nilikuwa namuona anacheza timu gani sijui hizi za Ulaya, na sijui yuko Sweden, sijui naambia ni Mtanzania. Tena watoto wangu ndo walikuwa wananionyesha, mama yule Mtanzania. Lakini ndio hivyo, hana uraia pacha, hawezi kuja. Ingekuwa labda angekuwa na uraia pacha angeweza kucheza hata timu yetu ya taifa ikasogea mbele.
Una watoto? Una watoto?
Mie watatu.
Wangapi? Mashallah. Yoyote anachungulia kwenda kuangalia speaker tunaweka wapi leo?
Hawana hata habari. Na hasara, wani upande huo mimi ndo na hasara.
Sio hasara.
Yaani ndo na hasara, na hasara. Unajua hasara? Yaani hata
Labda itakuja baadaye kama ilivyokuwa kwako wewe.
wapi? Kitu ni bado mtu anakuwa, anakuwa, anakuwa. Hamna hata mmoja, yani hata hana habari. Tena wengine wako kabisa, mwingine ni mwanahabari kabisa, anashika kamera kama nini, yuko kutwa kwenye mitandao ya Mwananchi Digital. Nikimwambia tu nieditie tu hichi kitu changu kidogo cha Twanga Pepeta, baadaye mama, baadaye ndio imetoka. Yaani kazi yangu mimi hataki hata kuigusa. Nikimwambia hata nieditie hii au niingizie sijui nini kwenye YouTube, si mama baadaye, afu watoto wenyewe wa kiume, mama baadaye tayari imetoka. Naambia basi nipige basi hata mimi mwenyewe picha hapa nini nini ni posti kwa nini. Kamera nazo ndani. Mama subiri basi baadaye kidogo nini. Hata anajua tutajiposti.
Wanakupausha
Anajua tutajiposti, hataki niingie kwenye mambo ya mitandao. Baadaye takueditia. Basi Twanga Pepeta hii fanya nini nini. Nimempa kazi zangu mbili. Hata yani hata nihamie.
mpaka tunaenda hewani.
Mpaka tuenda nihamishie basi niwekee hata kwenye nani, kwenye flash. Aya mama nitakuwekea. Ukienda unakuta kavuta draw kadumbukiza na ile flash. Ndio hivyo. Hawataki hata kusikia hapo hasara nimepata. Sijui fanyeje.
Kuna mcheza mpira.
Yeah, basketball yupo.
Anaitwa Mopele Baraka. Unamsikiaga kila kwenye basketball huko lazima utamsikia.
Nilikuwa kwenye kombe la taifa ilifanyika Dodoma, ile Taifa Cup. Alikuwepo?
Alikuwepo.
Dar es Salaam.
Alienda akucheza Dar es Salaam, alienda kusaidia Kigoma. Mimi ndo nimemwambia hamna Dar es Salaam wala wapi, safari kasaidia Kigoma.
Akaenda na Kigoma.
Akaenda akacheza timu ya Kigoma.
Okay.
Sema sasa ndio. Sasa waga amekuwa sana timu ya vijana.
Vijana, yes.
Sasa hivi anacheza nani JKT.
Okay. He's good, eh?
Yeah, mzuri, jitahidi.
Okay.
Napenda sana basketball. Huo mwambie kitu.
Basketball.
Sasa hizi yuko mazoezini. Aidha yuko pasi pale mazoezini au vijana.
Yeah.
Sehemu hizo anapenda kwenda.
Na Twanga Pepeta haimhusu.
Haendagi hata kwenye, yani hana hata habari, hata kwenda kuongea, kuangalia onyesho haendi.
Okay. Tunataka turudi kwa Banza. Unadhani Banza alikuwa na kipaji cha kiasi gani? Siku ya kwanza ulipokutana naye ilikuwaje? Unakumbuka?
Yeah.
Tell me about it.
Kukutana naye kwanza nikamsikiliza.
Kama Bongo Star Search.
Alifika moja kwa moja kwenye jukwaa. Siku tulikuwa tunapiga Bari Bichi. Sikwambia bendi imeondoka lazima tukapata mkataba pale. Nikamsikiliza, ani makopi, nikasema hata. Nikasema huyu lazima nimtengeneze. Siku ya pili yake nikamchukua. Nikaenda naye Manzese. Tunaenda sasa, naenda kutafuta nguo. Nimeenda naye mwenyewe. Kiatu hichi. Yo nimeshapata vimshahara wangu, ndio nilikuwa nimepata mshahara wangu bima. Kalama mshahara wangu wa mwezi mzima nimemfanyia hiyo. Chukua shati, sheti, sijui nini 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 nini. Kamweka soap. Sasa huyu mwanamuziki. Huyu mwanamuziki Banza alikuwa na kipaji cha ajabu. Kuna hao wawili walikuwa na vipaji hatari. Banza na Msafiri Diouf.
Msafiri Diouf. Yuko wapi Msafiri Diouf?
Ukimwona utamshangaa, PDG kabisa hivi. Pandix za baba limepanda juu la kisukuma.
Hafanyi muziki tena.
Anafanya muziki. Rapa bado ya Twanga Pepeta.
Msafiri?
Yeah.
I say inabidi nije kwenye band.
Na Twanga Pepeta imedamshi, imerudi kama ile ya Mango Garden.
Mashallah.
Sasa wale bwana wale wana vipaji. Unajua akisema maneno yale yanakujaga maneno yao kwenye jukwaa. Sasa wenzao wamesha wazoea. Wakimsikiza pa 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 pa, kaongeza neno kwa jukwaa, wanaandika pembeni. Kwa sababu ukimuuliza kesho jana uliimba nini kasahau. Kwa unamwambia hapa jana ulipita hapa. Na wale waanzishie vitu tu kwamba nataka unitungie nyimbo, unataka nyimbo yenye kuzungumzia nini, unataka ya kitu gani? Naambia mimi nataka
Wimbo wa Rasta.
naambia nyimbo ya Rasta, basi anakuimbia Rasta. Naambia mimi nataka nyimbo pesa, mambo ya pesa. Unajua hii pesa ina nguvu sana kuliko ni kitu kingine. Pesa ina nguvu sana kuliko ni kitu kingine. Mama subiri. Ndio unataka Ndio inaenda kutengenezwa mtu pesa. Kwamba hata ukiwa na pesa namna gani huwezi kuzuia umauti.
Ulikuwa rafiki yake mpaka siku zake za mwisho?
Mpaka siku za mwisho. Kwa nampa paka dawa mwenyewe. Mwisho wa dawa anatupa. Anaweza akakutemea.
Anasikia yule anaimba ni mtoto wake ama ni story tu za town?
Ni mtoto wa kakake.
Mtoto wa kaka yake.
Yeah.
Wewe una mahusiano naye lakini?
Wananijua wote. Si huyu nani nani wanamuita Hanston, mtoto wa kakake.
Hanstone. Yeah.
Nafikiri ni wa Hamisi.
Simba. Mahusiano yako na Simba ulisema yalianzia toka ulipokuwa unafanya kazi shirika la bima, sababu bosi wako alikuwa kiongozi kule, lakini yameenda mbali sasa, kiasi kwamba hata tukiona picha mkiwa na vikao vyenu vya ndani na wewe umo pale. Mambo mengi ya timu unayajua, zote za wanawake na wanaume. Mimi nimeshawahi kuja kwenye vikao vya timu ya wanawake na kukutoko pale. Wewe ni nani kwenye club?
Mimi ni shabiki, mimi ni mwanachama halali kabisa wa Simba. Simba ilivyoingia kwenye mfumo wa uwekezaji, katiba ilibadilika Simba.
Ndio.
Katiba ya Simba ilibadilika ikawa kuna asilimia 51
Kwa 49.
kwa 49 za mwekezaji, 49 za wanachama, 51. Wanachama wengi wakanifuata. Asha bwana, wewe mwanachama wetu, wewe unaweza kuwa kiongozi nini na nini, chukua fomu ili utulindie, uwe katika kulinda zile asilimia 51 na nini na nini na nini. Kwa hiyo natakiwa utakuwa na uchaguzi ndio unatokana na wanachama, unakuwa mjumbe wa bodi kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kashawishika sana, kabidi niingie. Niingia kwenye uchaguzi, alhamdulillah, kaingia kwenye bodi ya Simba ambayo kwa mujibu wa katiba ukomo wangu unaisha mwaka huu mpaka uchaguzi tena.
Kazi yenu nini nyie?
Sisi kazi yetu kubwa ni kushauri. Simba ina management ambayo inaendeshwa na CEO. Kwa hiyo CEO na timu yake ndio wanakuwa watendaji.
Watendaji.
Kwa hiyo tunachokiamua sisi na au tunachokishauri sisi au tunachokipitisha sisi, huwa kazi yao kutekeleza.
Hongera sana. Na kwa mnyama mkubwa, sawa sawa.
Tunaongoza ligi. Timu yako inaongoza ligi. Nimemaliza raundi ya kwanza, timu ya wanawake sijafungwa na mtu yote. Naongoza ligi, kwani usisifie timu ya wanawake, watoto wa kike wana nidhamu, wamebadilika.
Unaongoza ligi na juzi ametoka kutiwa mtu 8. Sana. Sasa mnyama na Bwana Uto. Bwana Uto anaongoza ligi, na jinsi ambavyo imebadilika ni kwamba Bwana Uto mpaka tunaenda mtamboni sasa hivi hajafungwa mechi yoyote. Smile basi kidogo Dasha, mbona kama hayo.
Zungumza. Wewe usizungumze bila kusikia. Yaani mimi ni nani? Mimi ni Simba Simba kweli. Unajua mimi siangalizagi mechi hizo zingine, sina habari.
Kwa hiyo hata wachezaji wao huwajui, kocha humjui,
Siwajui hata majina yao. Simjui wala simjui hata kiongozi simjui.
msemaji unamjua lakini.
Mwanangu
Sawa. Kiukweli kabisa nimefurahi.
yule mwanangu ni mwanangu kweli, japo katuasi. Nilikuwa namsikiza Dula Makabila akasema alimpeleka Simba alafu yeye akakimbia.
Dasha, asante sana kwa kuja na kutakia kila la heri.
Na mimi pia na crew wako wote natakia kila laheri cha kipindi chetu cha Salama na Asha Baraka.
Asante sana. Salama na Asha Baraka. Naam, asante sana.
Salama Jabir na Asha Baraka kiendelee kuwa juu.
Yeah. Asante sana and take care, yeah?
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, yeah.